Sema nakupenda, nakupenda, sidanganyi, sisemi uongo, si sehemu yangu hiyo. Napokasirika ujue ni wivu tu, mimi ni Mungu mwenye wivu, sichangamani na mwingine ila mwanangu. Napotaka nafasi nawe unakuwa mbali mwanangu, ninapotaka nafasi na wewe ni kwa ajili yako wewe. Mwana, nipe moyo wako, nipe moyo wako.
Baba, ni radhi kukupa moyo wangu wote utawale, tena vile upendavyo moyo uwe. Nitaipinga nafsi kwa maneno ya wasiwasi, huku ikinambia hapo muda nitapoteza tu. Yawezekana ni kweli unayosema dhahiri, ila Baba nipe muda nijifikirie, nitakwambia.
Nataka unipe moyo, nikuonyeshe uzuri wangu, sababu uzuri wangu ni uzuri wa pekee. Oh. Nataka unipe moyo, nikuonyeshe kwamba kwangu hakuna hasara mwanangu.
Nitakupa moyo, ila naomba uloyasema uyatimize Baba.
Bado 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 bado. Mgeukie tena, mgeukie tena, mgeukie tena. Mwambie ubarikiwe mpaka ushangae. Mwambie ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Mwambie ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe, yeah. Ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Kuna mwingine ambaye twende tena. Ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Mtafute mwingine, mtafute mwingine, mtafute mwingine. Nenda kwa mwingine, nenda kwa mwingine, nenda kwa mwingine. Nenda kwa mwingine, afu mwambie abarikiwe hadi ashangae. Ramo sheke yama. Ubarikiwe mpaka ushangae. Mwambie tena, ubarikiwe mpaka ushangae. Mwambie, mwambie. Ubarikiwe mpaka ushangae. Mwambie tena, ubarikiwe mpaka ushangae. Tunataka tumbariki Mungu wetu mpaka ushangae. Haya, tunambariki Bwana, tunambariki Bwana, tunambariki Bwana, tunambariki Bwana. Inua mikono yako juu namna hii, alafu tunambariki Yesu, tunambariki Yesu. Twende, bariki, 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 bariki. Twende, luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe.
Ra, come on. Zungusha, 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 zungusha. Ra. Bado, bado. Aha. Okota jiwe. Stop. Okota, okota. Okota jiwe. Stop. Aha. Okota jiwe. Stop. Kule. Zungusha, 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 zungusha. Tupa, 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 tupa bado. Okota jiwe. Okota jiwe. Okota jiwe tena. Kuma. Zungusha, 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 zungusha. Kuma. Yes, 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 Mathayo Mtakatifu sura 28 na ule mstari wa 19 imeandikwa, basi enendeni mkawafanye mataifa.
Umenitendea makuu sana Yesu wangu, hata kusimulia mimi siwezi. Umenitendea mambo mengi.
Msalabani yatusafisha, inatuweka mbali na dhambi, sio watumwa, tumewekwa huru. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani yatusafisha, inatuweka mbali na dhambi, sio watumwa, tumewekwa huru. Msalaba Kalvari alipo nani Bwana Yesu. Tumekombolewa
Amen, amen, amen.
Haya, tunaenda sasa, okay? Tupange. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana wa upendo. Unaweza kucheza mdogo mdogo. Bado sijasikia, bado sijasikia. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza. Bado sijasikia sauti yako, bado sijasikia, bado sijasikia. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Waokoa. Hakuna Mungu kama wewe. Hebu cheza mdogo mdogo.
Makofi juu twende. Ehe. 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 Makofi ya chini namna hii, namna hii, twende. Tupige mbele. Twende. Chini, chini. Chini. Juu. Juu. Twende. Makofi ya chini, twende. 1, 2. Hallelujah. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haya, usiondoke. Mwambie jirani yako bado tunazidi kumsifu Mungu. Haleluya. Haleluya.
Yahweh, usifiwe Yahweh, usifiwe Yahweh, usifiwe Yahweh, usifiwe Yahweh. Ayo, peperusha kitambaa chako namna hiyo. Haleluya. Aha, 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 aha. Haleluya. Bwana Yesu we. Bwana Yesu we. Bwana Yesu we. Huyu Yesu. Bwana Yesu we. Bwana Yesu we. Kweli Yesu we. Na muweza yote anatawala Yesu. Anatawala Yesu we. Haleluya, anatawala Yesu we. Anatawala Bwana. Anatawala Yesu we. Haya, tuko namna hii kwa Yesu. Alafu tunakwenda kupiga tunamna kumwambia Emmanuel. Haleluya. Emmanuel mahali yuko mahali hapa. Piga makofi na shangwe kwa Yesu. Haleluya. Emmanuel. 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 Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Emmanuel. Tuna. Emmanuel. Le. Emmanuel. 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 Yesu, Yesu, Yesu. Yesu anaweza. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu ndiye Bwana. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu ndiye Bwana.
Watu waliokombolewa na Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji kumwona mtu mmoja mwenye furaha akirukaruka mahali.
Yesu asifiwe. Amen. Basi wakati na saa hii ni wakati tunaenda kula na kunywa mezani pa Bwana. Ukaribie mahali hapa, wakati makamu mwenyekiti akipita mahali hapa kwa ajili ya kuendeleza itifaki, ili atuletee mnenaji ambaye Mungu amemwandaa, aliyempaka mafuta kwa ajili ya kufikisha muujiza, kwa ajili ya kutatua shida yako ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu.
Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wasambaa nadhani hatujui Kisambaa. Zumbe Yesu atogore. Haleluya. Najua haleluya yuko hivyo hivyo watakuwa Kisambaa, si ndio? Zumbe atogore. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ni wa makabila yote, yani ndo la yake, yani hana ukabila yeye. Haleluya sana.
Tunamfurahia Mungu kwa ajili ya jioni tena njema iliyo nzuri. Watu wa Praise, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninaamini mbinguni huko kuna amani iliyotulia sana. Haleluya sana. Mwingine hata mbinguni ajua anasikiliza sikiza tu habari za kudanganya danganya. Hebu njoo muone Yesu akupigishe ruti za mbinguni. Haleluya. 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 Sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuokoa asifiwe. Watu wote waseme haleluya kwa Yesu, maana ndiye aliyekufa kwa ajili ya nafsi ya mtu mmoja ambaye siku ya leo anakwenda kufunguliwa. Kama una imani hiyo sema amen. Amen sana. Wakati kama huu nipende kumkaribisha mchungaji Sadoki aweze kuombea neno ambalo linaenda kushuka wakati kama huu kwa ajili ya roho moja tu iliyopotea. Wakati huo wahudumu wakiendelea kusogea na wenyewe pole pole katika madhabahu ili wakati uende mbele. Mungu wa mbinguni awabariki na uketi ukisikiliza neno hili. Karibu baba.
Haleluya. Naomba simama pale ulipo kama unaweza. Hii ni saa ya miujiza, saa ya uponyaji, saa ya ukombozi. Hebu mshangilie Bwana kwa shangwe kubwa, kwa uzima siku.
Leo sikiliza kidogo. Mwingine anasema kwamba familia yangu inanisumbua, mbona watoto wangu hawaeleweki, wamekuwa wezi wezi, wamekuwa na zurura mtaani. Wanasema kwamba nasikia, unajua kina mama wanamwambia, hebu sikiliza shoga yangu nikwambie kitu. Yupo mganga mmoja, ukimpelekea mtoto wako huyo anaenda kumrekebisha. Anasahau kwamba yupo mmoja ambaye alikufa msalabani. Ndio maana tunashangilia siku ya leo kwamba ukiwaleta hatuhitaji pesa yako, hatuhitaji hela yako, hatuhitaji chochote. Yeye anaponya bure, yeye anaokoa bure, yeye anakusaidia bure. Haleluya. Asikiliza nikwambie kitu kingine. Biblia yangu inaniambia kwamba hakuna jina jingine popote chini ya mbingu lililopewa wanadamu litupasalo kuokoa, litupasalo kuokoa. Lakini lipo jina moja tu ambalo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu sikiliza, kabla hujashangilia, sikiliza kwanza uhondo. Unapokuwa unahangaika, unapokuwa una ugonjwa, mwingine anasema nina ugonjwa kango. Sikiliza nikwambie, hakuna ugonjwa ambao ulimbiwa binadamu, hakuna ugonjwa ambao aliyekuwa mwanadamu, hakuna ugonjwa ambao ulinenewa, hakuna ugonjwa ambao ulishuka. Lakini mwingine anasema kwamba unapokuwa unapata matatizo, sehemu pa kuelekea panajulikana, nenda kwa mizimu ya babu. Mwingine anaenda kwa mzimu wa babu yake, anaenda anapiga na magoti kabisa, kwa sababu babu amekasirika, ndio maana watoto waeleweke. Lakini yupo jina la Yesu Kristo wa Nazareti ambaye yeye anaokoa, yeye anaweza akakubadilisha. Hahitaji kuiandaa, hahitaji kupeleka beberu, hahitaji kupeleka jogoo. Haleluya. Sikia, bado kitu kimoja, bado kitu kimoja. Pana muda mwingine anakuwa anasema, najua familia yangu inapata matatizo. Unajua huyu mtoto ilikuwa ni wa jina wa babu yake, au huyu mtoto alikuwa ni wa jina wa bibi yake. Hebu twende kwa mizimu, pengine mizimu imekasirika. Wanakimbia kwa mizimu, wanasema ili ndio kaburi la babu. Hebu sikiliza, tangu lini wafu wanasikia? Tangu lini wafu wanasikia? Tangu lini aliyekufa anarudi tena? Yupo Yesu Kristo wa pekee ambaye yeye alikufa akafufuka. Alipokufa akashuka tena na kusema, akarudi na utawala mkuu, akasema imekwisha. Imefanyaje? Haleluya, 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 haleluya. Lakini nataka nikwambie, ninakushangaa mpaka sasa hivi bado unajiuliza moyoni kwamba huyu Yesu na namna gani? Huyu Yesu yuko hai, anaishi hata sasa, na ndio maana tunashangilia, unarukaruka, tunasema Yesu anatosha, tunasema Yesu anaokoa, tunasema Yesu anaponya, yeye anatenda miujiza. Alitenda jana, akatenda leo, na ataendelea kutenda na milele. Haleluya.
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakaumwa watu wengi wakafa. Bwana watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana Tuondolee nyoka hawa. Basi Musa akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikueleze habari hizi. Ni habari za watu waliokuwa wametenda dhambi, na baada ya kuwa wametenda dhambi, ndani yao neema ya Mungu ikapunguka, ndani yao neema ya Mungu ikapunguka. Bwana akaachilia nyoka, Bwana akaachilia nyoka, na wale nyoka wakaanza kuwatesa watu, wakaanza kuua watu, wakaanza kuteketeza watu, wakaanza kuteketeza watu, watu wakaanza kufa. Mwisho wa siku wakafikiri, wakatafakari kwa ndani, mbona tunakufa mpaka tunaelekea kuisha? Ndipo wakaamua kuungana, wakatoka wakamwone Musa. Walipofika kwa Musa, wakaamua kusema kweli yao kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Wakasema kweli kwamba sisi tumemkosea Mungu, tumemkosea Mungu, tunaomba utuombee kwa Mungu. Ndipo tunaona baada ya kuwa wameenda kwa Musa, wamemwambia habari ya shida yao, ndipo Mungu anamjibu Musa, anasema watengenezee nyoka wa dhahabu, watengenezee nyoka wa dhahabu, ambaye huyo wakimtizama wataishi, hata kana kwamba walikuwa wanaumwa, walikuwa katika hali mbaya, wakimtizama huyo waishi. Leo hii sikia nikwambie wewe mkazi, yamkini ndani yako, yamkini ndani yako, mahala ulipo ni kwamba hauwezi, ni kwamba hauwezi, ni kwamba hauwezi. Sikia nikueleze, leo hii tunalo jina la Yesu Kristo ambalo hilo tunapaswa kuliangalia, sio kukaa na kuangalia mambo mengine na kuangalia waganga wala wachawi. Sikia nikueleze, wakati huu liko jina la Yesu ambalo tunahubiri habari zake kwamba ndilo pekee linaweza kukuponya, linaweza kukusaidia, linaweza kubadilisha historia yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngoja nikueleze, yamkini mahala ulipo unaogopa juu ya habari ya dini yako, yamkini mahala ulipo una hofu. Sikia nikwambie, Yesu Kristo ni mwema na mwaminifu. Yeye ukimpokea, yeye ukimpokea, yako mambo anafanya, yako mambo anafanya. Haijalishi kwamba ndani yako uko woga, uko woga, yeye ukimpokea, viko vitu vya ajabu, viko vitu vya tofauti ambavyo anafanya, na anahakikisha kwamba ulinzi wako uko salama. Upya, utu upya, toka kwenye ufalme wa giza wewe, toka kwenye huo ufalme wewe, toka kwenye ufalme wa giza wewe. Tulio ndani ya Yesu tuna raha. Acha habari za mateso, acha habari za shida. Shida zote hizo za nini? Shida zote hizo za nini? Mateso yote ya nini? Wakati Yesu yupo ambaye anakomboa na akikuweka huru, unakuwa huru wewe. Tena sio huru tu, anasema huru kweli kweli. Acha habari za kusema kana kwamba mateso, nimeteswa sana, sasa ninaogopa, sasa ninaogopa. Unaogopa nini wewe? Unaogopa nini? Nini wakati yupo mwanaume wa wanaume ambaye akisimama hakuna mchawi, hakuna jini, hakuna nani, wote anajaa.
Changanya changanya, wote anachanganya changanya, wote anavuruga vuruga, wote anavuruga vuruga, maana yeye ni Bwana wa majeshi, maana yeye ni Bwana wa majeshi, akidondosha jeshi lake. Wow. Au haujasoma vizuri uelewe habari zile alizosema, kana kwamba nikiamua mara moja malaika akishuka hapa atavuruga vuruga, ataharibu, ila niko tu na kusudi langu, niko na kusudi. Acha habari za woga.
Kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima,
Kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. Yesu, unihurumie, unihurumie, unihurumie yale yote niliyoyafanya kwa kutojua. Naomba, sema kwa ujasiri, naomba, naomba, naomba unisamehe, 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 unisamehe. Asante Yesu. Wachungaji, naomba piteni mbele hapa muombe hawa watu wanatamani. Fumba macho yako hivyo hivyo huku ukitafakari. Funga macho yako. Ipo nguvu inatembea kwa namna ya tofauti usiyoelewa. Ipo nguvu inatembea
Katika jina la Yesu.
Ipo nguvu inatembea. Wachungaji, naomba muombe kwa ajili ya watu hawa. Asante Yesu Kristo, Mungu aliye hai, kwa uweza na nguvu zako Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa uweza wako mkuu, kwa uweza wako mkuu, kwa uweza wako mkuu, kwa uweza wako mkuu, kwa uweza wako mkuu.
Uweza na
Bwana tembea, Bwana tembea, Bwana tunaomba na imani Bwana mbele zako, naomba ushughulike, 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 naomba ushughulike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, leo pigwa mapepo, pigwa mapepo, pigwa mapepo, pigwa
Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, roho za kichawi, roho za kishirikina, mateso yote, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante.
Katika jina la Yesu.
Asante. Asante Bwana. Asante Bwana. Amen. Naomba viongozi, naomba mfuate mwelekeo upande huu. Muone kiongozi hapa.
Sikia. Mahala ulipo, mahala ulipo,
Elekea upande huu. Mwapishe wenzenu. Mwapishe wengine. Elekea upande huu.
Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini mwanzo wa kusikia, nyosha mkono wako namna hii. Nyosha mkono wako.
Sogea, sogea, msaidie.
Mwanzo yamkini haukusikia vizuri habari hizi, lakini Yesu ana mpango mzuri na wewe kwa hiari yako. Kama upo unatamani Yesu akatengeneza na wewe, sogea kwa hiari yako. Ukipiga mahesabu yamkini ulikadiria mateso utakayoyapata.
Sikia, sogea kama unasikia. Nyosha mkono wako juu tu namna hii. Kila mtu inua mkono wako.
Yesu Bwana.
Yesu ashughulike.
Wote waingie kwake.
Asante.
Kwa mara ya mwisho, kwa hiari yako,
Unasikia unataka umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa hiari yako. Unasikia tu, yamkini ulikuwa unajishauri shauri, unasikia tu, unafikiri itakuwaje? Nyosha mkono wako kama upo mwingine. Asa Yesu, sema Bwana Yesu, nakuja mbele yako, nakuja mbele yako, nakuja mbele yako, nakuja mbele yako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuja mbele zako, kuja mbele zako.
Kuja
Sema kwa ujasiri, nakuja mbele yako.
nakuja mbele yako, naomba ufute jina langu, naomba ufute jina langu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima.
Naomba ufute jina langu, naomba ufute jina langu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. Yesu anashughulika, endelea kusema maneno haya. Futa jina langu kwenye kitabu,
Futa jina langu kwenye kitabu cha uzima.
futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina kwenye kitabu kwenye kitabu kwenye kitabu cha kwenye kitabu cha.
Asante Yesu, asante Yesu kwa kunikomboa.
Asante Yesu kwa kunikomboa.
Haya, mchungaji, naomba mtusaidie kuomba kwa ajili ya watu. Yesu Kristo Mungu aliye hai, kwa uweza wako na nguvu zako, asante Bwana kwa ajili ya watu hawa.
Asante kwa sababu ya neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achilia nguvu ya uwezo wako.
Asante Bwana kwa sababu unashughulika. Asante Bwana kwa sababu unashughulika.
Alafu mkatengeneza line hapo praise. Tuzungushe ngoma ya hivi.
Watu wa sifa, funga huo mstari.
Funga mstari hapo hivi, anaingia alafu ana nani?
Funga mstari.
Kuna watu wanakuja bado. Wanafunzi, watoto warudi kwanza, wana nafasi yao.
Walimu wa watoto, naomba muwasaidie watoto, muwazuie kwanza. Nafasi yao inakuja ya kwao ni maalum zaidi. Sasa nataka wanafunzi, alafu wana vyuo mliokuja kutoka Dodoma, mnafunga hapo huo mstari ili mkawaunganishe na huo upako mlio nao ambao mmepata nafasi ya kusoma, na hawa nao wakafanya vizuri sana.
Funga hivi. Funga kabisa hivi. Akiingia mtu anampa nafasi. Sasa iko hivi, tuzombee hizi nguo. Katikati ya hizi nguo kuna watu wanaumwa, na katikati ya hizi nguo kuna wanafunzi lakini wako mbali. Kabla tujaingia huku, watumishi wa Bwana, tukaombee hizo nguo. Baba, kwa jina la Yesu
Kristo mfalme amani,
Uliye hai, Bwana wa mabwana na
na kupa heshima na utukufu e Bwana Yesu Kristo wa neema, Yesu Kristo kwa damu, Yesu Kristo kwa moto.
mwenye mamlaka na uwezo mtakatifu uliye hai, nguo hizi wa watu
Katikati ya nguo hizi wako wanaugua na kuteseka magonjwa, katika jina la Yesu aliye hai, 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 neema na uwezo wa Bwana Yesu kakae, Yesu kakae, Yesu kakae, Yesu kakae, Yesu kakae, Yesu kakae, Yesu kakae.
hizi.
Kwa jina la Yesu, yako magonjwa, yako magonjwa, zikalana, tunazing'oa, tunazing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatangaza uponyaji, tunatangaza uponyaji, tunatangaza nguvu yako Bwana kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu tembea, Yesu tembea
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mwokozi, kwa damu ya Mwokozi, kwa jina la Yesu. Walioleta nguo, Baba, inue hiyo nguo, inue juu. Mwenye hii nguo taratibu.
Jamani, hizi nguo tumeziombea ili zivaliwe. Ikipotea maana yake itakuwa tumefanya kazi ambayo haijasaidia. Naomba uhakikishe unaondoka na zile nguo ulizozileta. Hizi hapa ni nani? Uwahi kuzichukua ili tuwaombee wengine wenye shida. Naomba kama umeona nguo yako iko hapa, njoo ichukue. Na hakikisha anaivaa kwa sababu tumeiombea.
Wachungaji, inueni tu mikono juu, inue hivi juu nguo zote zote. Alafu anakuja na
Nguo hii hapa ni ya nani?
Njoo.
Hakikisha anaivaa. Mtafute mwenyewe ni nani?
Hebu mpe Yesu makofi, tunaamini Mungu akafanya. Amen.
Naomba tuelekee upande huu. Tunatembea na hii laini ya kwanza. Kuna watu ambao wamekuja mstari huu wa kwanza na wa pili. Kabla
Nataka unipe moyo, yeah, nikuonyeshe uzuri wangu, oh, sababu uzuri wangu ni uzuri wa pekee, yeah. Nataka unipe moyo, hey, nikuonyeshe uzuri wangu, sababu uzuri wangu, yeah, ni uzuri wa pekee. Nataka unipe moyo, yeah, nikuonyeshe uzuri wangu, sababu uzuri wangu ni uzuri wa pekee. Nataka unipe moyo, hey, nikuonyeshe uzuri wangu, sababu uzuri wangu, yeah, ni uzuri wa pekee. Nataka unipe moyo, yeah, nikuonyeshe uzuri wangu, sababu uzuri wangu ni uzuri wa pekee. Nataka unipe moyo, hey, nikuonyeshe uzuri wangu, sababu uzuri wangu, yeah, ni uzuri wa pekee. Nataka unipe moyo, yeah, nikuonyeshe uzuri wangu.
Na ikiwa bado ni siku ya tano, hatujaishia kuonana na wanakijiji wa mahali hapa, lakini nikaona si vyema zaidi kama tukikutana na baadhi ya watu ambao wanahusika katika sekta mbalimbali ya huu mkutano. Kaka, unaweza kutuambia unaitwa nani kwa majina yako?
Ya, mimi naitwa Mnazi Isaac, ni mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Dodoma na niko hapa kwenye mkutano mahali hapa Muheza, lakini nipo katika idara ya vyombo na muziki. Kama unavyoona tunajitahidi, hakuna mkutano pasipokuwa na vyombo na muziki. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa katika idara hii hapa.
Labda unaweza ukatuambia ni changamoto gani zaidi ambazo mnakutana nazo katika idara yenu ya muziki?
Ya, kimsingi katika idara yetu changamoto ambazo tunakutana nazo ni chache sana, kama unavyoona kwamba mambo yanakwenda vizuri kimsingi, muziki tunao mkubwa kama unavyoona hapo, vyombo vinaenda vizuri. Sema changamoto ambayo kidogo imetokea ni changamoto ya swala la umeme. Umeme ambao serikali wanatupatia umeme kidogo sana, ambao hauendani na nguvu ya muziki tulionao. Muziki tunao ni mkubwa, lakini wakati unakuona kwamba umeme unakuwa ni kidogo kiasi kwamba inatubidi tuwashe generator ambao liko kule, lakini kwa ujumla tuko vizuri, muziki uko vizuri na tunaona kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Na labda mnashirikiana vipi na idara zingine katika kufanya mkutano huu mkubwa ambao watu wengi sana? Naam, ikiwa ni siku ya tano ya mkutano ambao unafanyika hapa katika viwanja vya hospitali ya Teule mjini Muheza mkoa wa Tanga. Leo ni siku ya tano na mkutano hivi sasa ulikuwa unaisha, lakini kwa bahati nzuri tumekutana na wakazi ambao wamefanikiwa kuhudhuria siku kadhaa katika huu mkutano. Tunaye mama yetu hapa, labda unaweza kutuambia mama, unaitwa nani kwa majina yako?
Naitwa Agnes Melali.
Asante. Labda ni siku yako ya ngapi kuhudhuria katika mkutano huu?
Ya pili.
Na umepata nini katika kuhudhuria mkutano huu wa wanafunzi kutoka UDOM?
Yaani namshukuru Mungu. Nilikuwa nachechemea jana lakini leo namshukuru Mungu.
Basi asante sana mama kwa kushiriki katika.
Namshukuru Mungu leo.
Hongera mama, karibu.
Huyu ndio mama tunayemwamini.
Hongera sana mama. Hongera sana, hongera sana. Hongera sana.
Na tunaye baba mwingine ambaye pia tunakwenda kuhojiana naye mawili matatu katika mkutano huu. Karibu baba.
John. Okay. Karibu.
Amina. Bwana Yesu.
Amina.
Tunapenda kujua labda kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa John Selemani.
Na labda umeweza kuhudhuria siku ngapi katika mkutano huu?
Nimehudhuria siku 4 za mkutano huu.
Asante. Na umepata nini labda katika mkutano huu au umeona nini cha tofauti zaidi katika huu mkutano?
Nimeona Mungu akiinuliwa kwa hali ya juu sana. Nimeona watu
Na labda unawaambia nini wakazi wengine wa Muheza ambao hawajaweza kufika katika viwanja hivi? Unawashauri nini labda?
Na washauri waje kwa wingi sana. Neema ya Bwana inapatikana hapa.
Pia mwenyewe ndugu mtazamaji, watu wanazidi kufunguliwa, watu wanazidi